Mzigo unaanza kutuonyesha bidada mmoja anaitwa Hezo. Alikuwa akijiremba, anajipaka lipstick kwa ajili ya kutoka na mume wake wa kumwita Lemi. Sasa wakati anajipaka mume wake akaja, akamwambia baby, nimependeza eh? Anajizungusha. Mshikaji akamwambia, mbona kama vile umevaa nguo za kanisani? Unatoka date unaenda kanisani. Bidada anasema, si unaona nimependeza jamani kipenzi. Sasa mume wake anamtazama anamwambia, hem, sogea. Yaani hivi ulivyovaa ni kama vile unaenda kwenye misa, yaani unaenda kuhubiri kabisa. Jifunze kuvaa romantiki, jifunze kuvaa vizuri. Hebu jiangalie kwanza ulivyovaa. Yaani hata mtu akikuona anashangaa, jamani babe, si unaona kabisa nimependeza, yaani nimewaka kabisa, mtoko wa kutoka kabisa kwenda date. Baby jamani, Sio? Mshikaji akakasirika akasema, mimi siwezi nikaenda tena, tumeahirisha. Hebu jitazame kwanza. Ona ulivyovaa. Hebu tazama hiki kiatu kwanza ulivyovaa. Hiki kiatu unaenda nacho wapi date? Kama vile unaenda kanisani. Jifunze bana kuwa romantiki. Vaa vizuri, pendeza. Bidada akaona hapa mambo yameshabadilika. Mshikaji akavunga mvungo, hawakwenda date kabisa. Bidada akabaka naumia tu hapa, akatoa kitambaa na wigi akatupa kule. Basi mida fulani walikuwa wanapata msosi wakawa wanakula. Bidada akawa anamwambia, mume wangu, acha kuna nifanyia hivyo. Mshikaji akasema, sikiliza, muda wa kula huu. Bidada akasema, sawa, lakini kumbuka ulinipenda nikiwa hivi hivi. Ndiyo, lakini sasa muda wa kula mimi sitaki. Jamani kipenzi, tunaongea. Wewe ulinipenda wakati niko hivi nikiwa navaa nguo zangu hizi, ukanipenda kama nilivyo. Nimesema mimi nataka kula. Jamani. Basi. Nyakati za usiku bana, wawili hawa walikuwa wanataka kuhave fun, yani yale mambo ya wakubwa na mazungumzo watoto wakalale. Mshikaji akamuuliza bidada, vipi? Umenimisi si ndio? Mabusu kwa kwenda mbele. Sasa mshikaji akamwambia, unakumbuka ulichoniahidi jana kwamba utaikalia? Kwa hiyo leo zamu yako bana kuikalia, utakaa kwa juu. Bidada kaamka akasema, sikiliza, yani nikikaa kwa juu ni kama natepeta, yani nakuwa kama gari bovu, nachoka sana. Mshikaji kasinyanyuka akamwambia, mbona kila siku na visababu vingi tu? Jamani, sio visababu kipenzi, nikifanya hivyo nachoka sana, tufanye ile ambayo haichoshi. Kwani staili mpaka leo tufanye hivyo? Tutafanya siku nyingine ambapo tutakuwa hatuna sehemu ya kwenda, yani hatuendi kazini. Mshikaji akakasirika akasema, nenda huko kwanza, umenikata mudi kabisa, sitaki tena. Sasa hawa wakalala, kila mtu anatazama upande wake. Mshikaji analalamika, yani wewe huwezi kuwa romantiki, huwezi kujua staili nyingine mpya mpya, hujiongezaji, hautaki kuikalia, yani hutaki chochote. Mambo hayo. Watoto fumbeni macho hapa. Basi bana, ikawa ni nyakati fulani za asubuhi, bidada anaamka, anajaribu kumgusa mume wake, hayupo. Akajiuliza, mume wangu ameenda wapi tena? Basi bidada naye ikabidi tu amke, hakuna namna, na mume wake hayupo, so ikabidi ye mwenyewe arudi zake aende sebuleni akazungumze. Basi rafiki yake wa kumuita Daisy alikuwa amekuja kumtembelea. Sasa bidada analalamika, anasema, jamani, nakwambia ukweli, ameondoka eti amezila kwa sababu sijampa utamu. Yaani yeye anataka eti aende raundi nne kwa usiku mmoja. Jamani, kweli? Yaani na bado anataka tena arudi, yani ananipeleka kama kuta kuta mbovu hivi. Yaani anapeleka moto balaa. Wewe huyu mwanaume ni moto. Jamani wewe angalau unaume. Kuna watu huko wanalia. Wewe unapata amani kupelekea moto. Huko kuna watu wanapiga kimoja tu chali. Yaani hawezi kurudia kabisa. Wote wanacheka hapa. Bidada anajiona kama vile ana bahati kweli. Stories zikawa nyingi, wawili hao wakawa wanapiga story na bidada wa kumuita Daisa akamshauri bidada wa kumuita Hezo akamwombe samahani Lemi kwa sababu hiyo ni haki yake ya msingi. Bidada akakubali akasema sawa, nitamuomba msamaha. Wote wakawa wanacheka wanafurahi hapo, utani ni mwingi sana mashosti hawa. Basi nyakati za usiku bidada wa kumuita Hezo akawa anampigia mume wake Lemi, lakini Lemi simu haokoti, ni kama amekasirika. Bidada akapiga tena na tena, lakini simu haiokoti. Mshikaji ni kwamba ameshakasirika kwa sababu anamnyima staili anayoitaka. Lakini tunarudisha upande wa pili, huku mwamba wa kumwita Remi yuko na mchepuko wa kumwita Martha. Sasa Martha anajua yuko hapa, anamsifia, jamani, yani round unazoenda unanipagawisha wewe. Mshikaji anatabasamu tu, anasema yani ukinipa na kupa tena na tena na tena. Wow! Mshikaji anatabasamu, haya ndo mambo yake sasa mshikaji wa kumwita Remi. Yaani hataki mwanamke ambaye anaremba, anataka kama ni mzigo atoe mzigo kweli. Basi wakaendelea kuromance hapa. Basi mshikaji akasema basi ngoja niondoke. Ila ananyanyuka, bidada akamwambia hapana, subiri, lazima nifanye kitu nikumbuke. Mshikaji akasubiri. Bidada anataka kufanya nini? Sasa kitu ambacho alikifanya, tazama mimi hapa ninakusimulia. Basi akazama kwenye shuka kaanza kuinyonya koni. Wakubwa wamenielewa. We, kalamba na kalamba tena.
Nyakati fulani hivi mshikaji ikabidi arudi nyumbani sasa. Huku mke wake wa kumwita Hezo yuko ameandaa manjumati, chakula chakula, maloterote kichizi. Baada ya kumuona kaja kujiweka position fulani hivi la kumtamanisha. Basi mshikaji naye akafika hapa kamkuta bidada kumwita Hezo ameweka pozi la mapozi kama mapozi mengine, yana anamtamanisha kichizi, alafu anaongea sauti ya kulembua. Mshikaji akamuuliza, leo umekunywa nini? Bidada anasema sijanywa chochote. Jamani kipenzi, ninataka tu enjoy, to have fun mimi na wewe. Mshikaji akasema, kwanza sikiliza. Vaa vizuri, weka hii nguo hapa, alafu vaa vizuri, sawa? Acha kujitia aibu. Hayo mambo sio yako mke wangu. Wewe uko hivyo hivyo tu. Sawa? Umeelewa? Mwamba kaondoka. Sasa bidada kumwita Hezo mke wake na Lemi anajiuliza, huyu mwanaume anataka nimfanyie nini mimi? Akachukua wigi kwanza kalitupa huko kabisa likadondoka huko. Basi mshikaji akamvuta hapa. Akamwambia, sikiliza, samahani basi kipenzi, najua umejisikia vibaya. Bidada anasema ni sawa tu. Mshikaji akasema, lakini nimekuletea zawadi hii hapa. Bidada akachukua akasema asante. Mshikaji akasema asante. Yaani asante tu, yani kama vile haujawa excited, akaitupa na chini. Akasema hivi unataka nini? Umenipa zawadi, nimekwambia asante. Usiku nilitaka kukupa staili unayotaka ukaondoka. Jamani, mimi nimesema useme asante tu. Kwani kuna shida gani? Unashindwa kusema asante kwa sikiliza, mimi sasa nimechoka. Yaani wewe kama vipi? Kama unaona hii zawadi ndio lazima unipe masharti kama mganga wa kienyeji, sitaki sasa. Hezo akawa mkali, anafoka kichizi. Sasa mshikaji Lemi amekaa kimya, akasema basi sawa, nitairudisha nilipoitoa. Kama huwezi kushukuru nitairudisha. Bidada akasema sawa, liwalo na liwe. Basi akajichenga udada wa kumwita Hezo. Mshikaji bana, siku iliyofuata zawadi akazichukua akazipeleka kwa Martha. Sasa Martha anajua kushukuru, huu mchepuka na shukuru. Ona kwanza, kaanza kwanza kwa kumkumbatia. Akamwambia jamani kipenzi, mabusu kwa kwenda mbele sana. Jamani nashukuru, zawadi nzuri, nimeipenda. Yaani ubarikiwe mpaka ushangae. Jamani kipenzi, njoo nikakupe na utamu kama zawadi. We, kama mbali na michepuko. Basi nyakati za usiku fulani hivi mshikaji wa kumwita Remi alikuwa amelala, akapigiwa simu na bidada wa kumwita Martha. Sasa kamwangalia mke wake, akajua amepitiwa na usingizi. Sasa Lemi akajichanganya, akachukua simu na kisha kaenda kupokelea sebuleni. Kumbe bidada wa kumwita Hezo alikuwa kabisa hajasinzia. Cheki, mshikaji sasa ndo anaongea, sikiliza. We Martha, nimeshakwambia usiwe unanipigia bana usiku. Kumbe bidada wa kumwita Hezo alikuja kusikiliza bana umbea. Mwamba alishtuka lakini hakutilia maanani. Kwa hiyo mke wake na Lemi akasikia kila kitu. Akajua kabisa kwamba Lemi anachepuka na Martha. Sasa mwamba akakata simu na kisha akarudi kulala. Huku Hezo alikwisha kulala kitambo, anajifanya kama vile hajasikia chochote. Basi mshikaji naye akaja hapa na kisha akaamua kuvuta shuka na yeye alale. Ogopa wanawake. Yaani mwanamke anaweza kuona kitu alafu asiseme, ila sasa vitendo. Basi akaja kumsimulia rafiki yake wa kumwita Daisy. Akamwambia nimesikia kila kitu, anatoka na mwanamke anaitwa Martha. Bidada wa kumwita Daisy anamsikiliza. Anasema jamani, mimi nilikuwa sijui kama ni hivyo. Sasa rafiki yake anashangaa, akamsogelea akamwambia sikiliza kipenzi, lazima uthibitishe kwanza, ukisha kuthibitisha kisha umuulize. Bidada anasema unadhani naweza? Ndiyo utaweza, huyo ni mume wako, lazima ulinde mali yako dada. Sasa bidada ya kumwita Hezo haamini kama anaweza kuongea na Lemi hayo, akakumbatiwa na rafiki yake. Basi bana, leo hii bidada wa kumwita Martha alikuwa na mme wa mtu bana Lemi. Sasa Hezo mke wake na Lemi akawaona. Yaani hii ni live bila chenga. Yaani ile ndo inaitwa kumkamata mtu red handed. Hand handed. Ungenge huo. Sasa akaja akachungulia, kaona kila kitu ambacho kilikuwa kikifanyika. Bidada kavunga. Sasa leo hii mshikaji anakuja anasema, nimefika nyumbani. Sasa mke wake hata ajibu. Mshikaji anajitazamisha huku na huku. Bidada akamuuliza Martha ni nani? Mshikaji hakujibu, akasimama akamuuliza, nauliza Martha ni nani? Hebu niambie mume wangu, Martha ni nani? Mshikaji akasema, Martha ni mchepuko wangu. Bidada akamtazama. Ndio. Kwani mara ngapi mimi nimekuomba unyumba ukaninyima na nikikwambia staili hutaki? Kwa hiyo unanichiti na Martha.
Martha ndo anakufanya ujione mwanaume, si ndio? Mshikaji anasema ndio. Yaani Martha ni mwanamke wa wanawake. Kweli unanifanyia hivi, unanichiti kabisa? Ndio, kwa sababu wewe si unashindwa staili zangu, halafu unasema kwamba napeleka moto sana. Sikia. Yaani kwanza umenirahisishia mama. Sasa hivi tutakuwa na open marriage, yani ndoa ya wazi. Wewe fanya unachokitaka. Na mimi nitafanya ninachokitaka. Mwamba kaondoka. Ila bidada akamfuata. Akamwambia, sikiliza mume wangu, subiri kidogo. Mimi siwezi nikaishi kama mjane wakati nimeolewa. Hivi kweli hiyo inawezekanaje? Mshikaji anasema sikiliza. Tena usije ukaniuliza, nimekwambia hii ni open marriage, ndoa ya wazi, kila mtu ashike 50 zake. Bidada anapiga magoti lakini mshikaji kaondoka. Inauma. Mtu nayempenda na kubwaga tu. Yaani anakusukuma kama toroli bovu. Basi bidada ikabidi aanze kutumia pombe hapa. Akaona angalau ajiriwaze. Mtoto wa kike mrembo sana limajurula tutusa hata biskuti hawezi kuvunja yani. Bana mshikaji huku yuko kwa Martha wanatupiana tu kitandani. Anataka kuvunja amri ya 6 kwenye 6 kwa 6. Lakini upande wa pili huku bidada wa kumwita Hezo yuko anamsimulia rafiki yake wa kumwita Daisy kipi ambacho kimehappen. Akasema nimewaona kwenye gari kabisa. Yaani jamani nimeshakwambia na wewe toka nje ukapunge hata upepo, uangalie mandhari yanavyoenda, upate hata mtu. Achana naye, move on. Kwa nini rafiki yangu? Jamani mimi siwezi, bado nampenda Lemi. Lemi ndo kila kitu kwangu, ndo moyo wangu. Yaani Hezo ni kwamba anampenda Lemi mpaka napagawa. Sasa rafiki yake anamwambia sikiliza, lazima ujifunze ku move on. Sawa, nimeelewa, ila nitajitahidi. Basi stories zikawa nyingi kati ya Hezo na rafiki yake wa kumwita Daisy. Akamkumbatia, akamwambia pole kipenzi, atakuisha tu. Basi bidada wa kumwita Hezo yuko ndani ya chumba chake na mume wake anaangalia picha zao. Mara kasikia kelele. Leo hii ni kwamba Lemi ameamua kumleta kabisa Martha nyumbani kwa Hezo, dharau zilizokisiri. Unaona? Sasa bidada anakuja anachungulia hapa, anachojionea kwa macho yake yeye mwenyewe anastaajabu ya Musa, ila anayaona ya Firauni hapo hapo. Akamwona mume wake yuko na kisi na Martha. Moyo ukauma, nafsi ikataka kuachana na moyo. Yaani mwili unaachana na nafsi na nafsi inaachana na moyo. Bana we, ikabidi ampigie rafiki yake wa kumwita Daisy. Analia tunasema jamani, jamani nimeyaona ya Firauni. Ya Musa nishayaona kitambo. Yaani nauma, anashindwa hata kuongea. Sasa huku Martha huwezi kuamini alilala na Lemi kwenye nyumba ya Hezo na mume wake. Yuko anajibebisha jamani kipenzi. Mshikaji naye anabembeleza sio haba. Hii michepuko bana inajua kubembeleza sio. Hey, bana we. Basi siku zikasonga bana. Bidada wa kumwita Hezo naye akaamua kutoka out. Sasa kwa bahati nzuri ama mbaya, kuna jamaa mmoja wa kumwita Jasper kaja hapa akamsalimia bidada. Katika kuondoka, mshikaji akamwambia mimi nilikuwa pale tu. Kwa hiyo nikakuona uko hapa uko disappointed, nikaona ni bora nije tukae pamoja tuzungumze. Anamuuliza vipi, naweza nikakaa hapa? Yeah, of course. Mshikaji akakaa, akampa mkono. Bidada wa kumwita Hezo ni mpaka kutoa mkono naogopa. Akamwambia sikiliza, naitwa Jasper. Sawa. Bidada akasema haya, asante. Mimi naitwa Hezo. Hezo, naitwa Hezo. Ah, okay. Wewe ni mrembo. Bidada anasema kweli? Yeah, yani sijawahi kuona mrembo kama wewe. You are so beautiful. Time kidogo kupita, akaja rafiki yake wa kumwita Daisy. Wakakumbatiana. Basi ikabidi bidada wa kumwita Hezo watambulishe. Huyu ni Jasper. Jasper huyu anaitwa Daisy na rafiki yangu. Oh, nashukuru kukufahamu. Wow. Salamu zikawa fupi. Alafu mshikaji akaomba namba, akasema sikiliza Hezo, naomba namba. Daisy anamwambia mpe namba. Mshikaji anasema basi nisaidie. Ikabidi sasa Hezo achukue simu ya mshikaji wa kumwita Jasper na kisha ajaze namba, kisha akamkabidhi simu yake. Basi mshikaji akashukuru na kisha akaamua kujichenga, akawaacha Hezo na rafiki yake Daisy. Okay, mzigo unatupeleka mpaka nyakati fulani hivi za usiku. Ni kwamba Lemi aliona message za Martha. Anamuuliza, nani? Hem, leta simu yangu. Unaniuliza huyo ni nani? Wewe kama nani yangu? Hapa nina pete ambayo umenivalisha mimi, ni mchumba wako, labda mke wako. Unaniuliza yani kama nani? Sasa ni kwamba huyu mchepuko wa kumwita Martha sasa hivi anamchenjia Lemi kichizi. Mshikaji hata haelewi. Sasa bidada ya kumwita Hezo leo hii alikuwa anapika. Mara kaja Martha, anataka kuchukua chakula. Bidada akamuuliza unafanya nini? Sasa Martha anasema nataka nichukue chakula. Bidada anamuuliza nini? Kwanza huyu bidada akasema wewe hunijui. Unachukua chakula umekipika? Ah, jamani. Mbona unakuwa msumbufu hivyo?
Sasa Hezo akamwangalia akasema wewe hunijui. Kwanza akasogelea kisu. Angalia hicho hapo kisu, akashika kisu. Akamwambia sasa sikia, chukua chakula halafu nikufundishe jinsi ya kujiheshimu. Lana suma kama mwanamke usiyekuwa na haya, unakuja kutembea na waume za watu tu. Leo hii Hezo bana akamchanjia Martha. Martha ikabidi aondoke kabla hajatiwa visu. Wewe kaa mbali na watoto. Basi leo hii mshikaji alikuwa amekuja na zawadi, amekuja kwa Martha. Sasa Martha anatoka hapa, anajifanya kama vile hamjui. Na wewe hapa unafanya nini? Mpuuzi wewe. Sikiliza Martha, nimekuletea zawadi ambazo unazipenda, hii hapa. Usikia zawadi kidogo, Martha kama katabasamu, na kisha akaamua kufungua zile zawadi. Akaangalia ni mkoba mweupe hapa. Akasema hii ndo zawadi. Kwanza akatupa chini. Sasa hivi umekuwa mpuuzi mpuuzi. Hizi ndo zawadi. Hem, chukua sasa zawadi zako. Chukua. Alafu sikia, kaa mbali na mimi. Sitaki shobo. Unaelewa sasa Lemi? Tena achana na mimi. Akamkabidhi zawadi zake. Mshikaji kazichukua akazitupa hapo. Bidada akasema unatupa zawadi. Hem, chukua. Akazitupa nje. Mchepuko umekuwa mchepuko kweli. Bana leo hii bidada ya kumtehezo yuko na Jasper, wako wanapiga story baada ya kupeana namba, so walipata communication na leo walikuwa wanapata kinywaji, yani wanagonga glasi. Time ikapita, wote walikuwa wamelewa. Sasa ikabidi Jasper mchukue bidada wa kumwita Hezo mpaka nyumbani kwake. Wakakaa hapa. Bidada anaona aibu tu, wanalaliana. Mshikaji anamkumbatia. Stories zikawa nyingi, wakataka kuvunja hadi amri ya 6, lakini bidada akakaza. Ikabidi wabaki wanaangalia tu movie, mshikaji amemkumbatia Hezo. Hapa namzungumzia Jasper. Basi bana, kesho yake asubuhi mshikaji aliamka na alete kifungua kinywa, nyewe mnaita chai. Sasa baada ya kufikisha hapa, akamwamsha bidada kumwita Hezo. Hezo akaamka. Akamuuliza, vipi uko sawa? Bidada anasema niko sawa. Ulilala wapi? Mshikaji anasema hata usijali, mimi nilienda kulala guest hapo jirani. Kwa hiyo sijakufanya chochote. Anasema sio hivyo bana, mimi nilikuwa tu nauliza kama nimekuboa. Mshikaji anasema hapana, wewe pata chai alafu then uende ukaoge ujiandae tu. Mshikaji akamwachia chai na kisha kaondoka. Bidada kumwita Hezo ana enjoy. Huu upendo hajawahi kupata kwa Lemi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo anaona mambo mageni, Wasukuma wanasema mashikoro mageni. Okay, sawa. Sasa mshikaji yuko huku anazunguka zunguka tu. Mara kaja Hezo. Anamuuliza Hezo. Bidada anamuuliza unataka nini? Unataka nini wewe mwanaume? Sikiliza Hezo, tafadhali. Niache. Unataka nini nimekwambia? Lemi akapiga magoti hapa leo hii. He, hii dada anasema mtume. Hey, nini? Jamani naomba unisamehe. Wewe hapo unapiga magoti nikusamehe Lemi. Sasa bidada kumwita Hezo anashangaa mume wake leo hii anampigia magoti. Mwamba naomba msamaha, anasema jamani nimegundua open marriage, ndoa ya wazi ni ujinga na juta. Bidada anasema Martha naye unataka kumpeleka wapi? Tumeachana Martha, tumeachana. Haki ya Mungu tumeachana. Ninaomba unisamehe, turudiane mke wangu kipenzi Yesu. Nakupenda, wewe ndio pumzi yangu. Akaenda kumkumbatia bidada anasema nimekwambia ameisha lakini sijakwambia unikumbatie. Bidada kaondoka bana. Okay, nyakati zilikuwa ni za usiku usiku. Bidada akamwangalia mume wake wa kumwita Lemi akagundua amelala. Yaani amesinzia. Akachukua simu ila ampigie Jasper. Ni kwamba tayari amekwisha anza kumpenda sana Jasper. Yaani ndio roho yake sasa hivi. So ikabidi amke taratibu taratibu ili asimwamshe Lemi, na kisha akaamua kwenda sebuleni kwenda kuongea na mwamba wa kumwita Jasper. Sasa mwamba ni kwamba alikuwa macho tu akaangalia. Huku Jasper ndo anaamshwa na mlio wa simu. Akachukua earphone na kisha akazitia masikioni. Wakaanza kuzungumza. Ni kwamba wawili hawa Hezo na Jasper wanapeana promise kwamba watatoka date siku ya kesho. Kwa mshikaji akawa anakubali tu. Mwamba mwenyewe haamini. Yaani paka anapumulia juu juu tu. Bidada naye huku anarejea kulala kwa mume wake wa kumwita Lemi. Lemi akavunga mvungo yani, akajifanya kama vile hajui kama Hezo aliamka kwenda kuongea na simu. Bidada wa kumwita Hezo naye akavuta shuka. Lemi naye ndo anajigeuza sasa kama vile alikuwa na usingizi. Kisha akajaribu kupeleka mkono kumkumbatia mke wake wa kumwita Hezo. Okay, asubuhi yake bidada wa kumwita Hezo alienda kuonana na Jasper. Wako wanapata msosi, wanacheka, wanafurahi. Sasa Jasper akamuuliza, hebu niambie kuhusiana na mahusiano yako. Sasa bidada kama kashtuka, chakula hakiendi tena. Mwamba akamwambia, sikiliza, kama hutapenda sio lazima uniambie, uwe na amani tu. Bidada akasema, hata sio hivyo, yani ni kwamba nina mahusiano ambayo sijui hata yanahusiana na nini, yani hayako sawa. Mwamba akasema ninaelewa.
Basi bana, time ikapita kidogo. Jasper na Hezo wakajikuta wako nyumbani wanapiga makistu, yani denda kwa kwenda mbele. Wanataka kuvunja amri ya 6 kwenye 6 kwa 6, na wakati bado saa 6. Wanawe wawili hawa wakaanza kutupiana kitandani. Hapa watoto fumbeni macho. Okay. Siku zikaenda bana. Leo hii ni kwamba Lemi alishuhudia Hezo akiwa na Jasper, yani ile hand-handed. Anaangalia kile ambacho alikuwa akikifanya yeye na Martha wakati Hezo akishuhudia, na yeye anakishuhudia kwa Hezo akiwa na Jasper. Sasa baadaye wakaanza kuongea. Lemi anamwambia, jamani, tafadhali tumeshaombana msamaha. Bidada anasema mimi siwezi nikamchukua huyu mtu nikamtupa tu, tayari nina hisia naye, siwezi nikafanya hivyo, tumia tu hata akili. Bidada akachukua kichwa chake kisha kaamua kuondoka. Mshikaji akajiuliza nini tena hiki? Sasa bana, mwanaume wa kumwita Lemi akaamua kwenda kuongea na mwanaume mwenzake, akamwambia sikiliza, mimi naitwa Lemi. Huyu dada unamfahamu? Ha? Huyu hapa. Akamwonyesha kwenye simu. Jamaa akasema, ya huyu ni mpenzi. Hapana, huyo ni mke wangu. Lemi akatangulia mbele. Na huyu nimefunga naye ndoa. So unaona hata picha za ndoa? Kwa hiyo huyu ni mke wangu wa halali. Nina ombi moja kwako brother. Najua makosa ni yangu. Nilimweka mbali na upendo wangu. Nikajitia kiburi, nikamwambia tufanye open marriage, yani ndoa ya wazi. Lakini sasa hivi nimerudi. Tafadhali, kaa mbali naye. Mwamba alielewa bana. Sasa leo hii Hezo anakuja huku kwa Jasper, hajui nini kinaendelea. Anamkuta Jasper yuko disappointed. Anamuuliza Jasper, nini tena? Jasper anasema, hivi kwa nini wewe mwanamke unakuwa binafsi? Kwa nini? Kwa nini Hezo? Kwa nini hujaniambia kama umeolewa? Bidada anasema, nani amekwambia? Umejuaje? Jamaa anasema, wewe hukutaka kuniambia, ni kweli umeolewa? Jamani, ni kweli nimeolewa, ila sio kama hivi unavyosikia. Mimi tulikuwa na shida na mume wangu na mimi nakupenda wewe. Sasa hivi mimi na yeye. Sikiliza, wewe ni mke wa mtu. Sawa Hezo? Haiwezekani, wewe ni mke wa mtu. Bidada anataka kuongea, anasema sikiliza, mimi kiukweli ninakupenda tena kwa dhati ya moyo wangu tena. Mshikaji akambembeleza akamwambia, sikiliza Hezo, nakupenda, lakini sasa nenda kwa mume wako. Sasa Hezo ikabidi amkumbatie tu Jasper, anampenda. Lakini Jasper akamwambia nenda kwa mume wako, nenda mama, nenda, mke wa mtu ni sumu na ndani kwangu sina maziwa, nenda tu mama, nenda. Yeah. Basi bana. Sasa Hezo anafika nyumbani anakuta kuna maua. Alafu ndani maua hayo yameandikwa I'm sorry. Akastaajabu, akasogea mbele. Lakini wakati anapiga hatua kwenda mbele, Lemi mume wake akaja na ua. Akamwambia, sikiliza Hezo, najua nimekukosea wewe, nimeikosea hata mbingu, lakini mume wako niko chini ya miguu yako, tafadhali naomba unisamehe. Mwamba akapiga magoti bana. Wanaume mjifunze hapa. Kunyenyekea ni kawaida bana unapokuwa umekosea. Mwamba akapiga magoti akamwambia, tafadhali Hezo, ninakupenda, wewe ndio mke wangu kipenzi, ndio mwanamke wa pekee kwangu, naomba unisamehe. Basi bana, bidada kumwita Hezo akamsamehe mume wake, kumwita Lemi. Wakubaliana sasa kuishi kama mke na mume, na sasa wataishi kwa furaha. Wawili hawa wakarudisha penzi lilokuwa limepotea. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu safi kabisa ambao unaitwa Open Marriage. Mimi ni Mtu Safi aka Mtu Poa. Hakikisha umesubscribe, like, lakini pia comment. Tuachie maoni yako. Movie zetu unazionaje? Nini tuongeze na nini tupunguze? Na mimi nitapita na maoni yako kama upepo.